Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, basi naomba uweze kusubscribe kwenye chaneli hii ili tuweze kwenda pamoja na usiweze kupitwa na masomo yanayokuja. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kushona kipande cha chini cha gauni ambacho ni cha solo toboa, kama mnavyoona gauni hii ambayo nimeivaa hapa. Basi tuanze pamoja.
Gauni yetu hii tunataka iwe na urefu wa 40. Kwa hiyo tutachukua 40, tutatoa kile kipande cha juu ambacho kiko kina 14, tutabaki na 26. Kanuni ya kutafuta solo toboa tunaijua. Unachukua kiuno unagawa kwa 6.28 ambayo ni 28, ukigawa kwa 6.28 unapata 4.5. Hiyo 4.5 tutajumlisha na urefu wetu ambao ni 26, tutapata 30.5. Kwa hiyo kitambaa chetu kinatakiwa kiwe kina mapana ya 30.5 ambayo ni mraba. Unaona? Angalia. Tuko tuna 29, sio mbaya kwa sababu moja, hii nguo tunakwenda kuiwekea belt kubwa. Kwa hiyo 29 sio mbaya. Ambazo tulivyochukua 28 tukagawa kwa 6.28 tulipata 4.5, ndiyo tutakao kwenda kuipima hapa. Hiyo homo tunatakiwa tuhakikishe tuko tuna 7. Hapa tuko tuna 8, tutapunguza kidogo kwa sababu hatutaki izidi. Hii ni solo toboa, tunataka tuitoboe. Lakini hata tukiacha hivyo sio mbaya kwa sababu pembeni tutaweka na zipu. Kisha tutapima urefu wetu ambao ni 26. Kwa hapa tuko tuna 24. Hiyo 24 sio mbaya kwa sababu juu tutaweka belti. Kwa hiyo hiyo belti tunaweka belti itakuwa ni belti pana. Kwa kama ni pana itakuwa na inchi 3 mpaka 4. Kwa mpaka ya kushonea itakuwa humo humo. Basi tutakwenda kukata. Kwa hiyo hii ndio solo yetu toboa. Hii hapa. Kifuatacho tutakwenda kuanza kushona. Okay, wapendwa, tutakwenda kuanza kushona sketi yetu hii, ambapo wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujue unataka zipu ikae nyuma au ikae mbele, vyote sawa, kwa sababu hii ni solo toboa. Kwa hiyo hapa ilipo haina mbele wala nyuma, utachana tu sehemu yoyote ambayo wewe uko unaona inafaa kuchanwa. Kwa mfano mimi nitachana hapa kidogo ili kuachia sehemu ambayo nitaweka zipu. Kifuatacho, kiuno changu kinajulikana ni 28, lakini kwa sababu tuliongeza na inchi za kushonea itabidi tukipime upya.
Tuna 16. Kifuatacho tutakwenda kupima belti yetu. Tutapima urefu wa 16 ambao tumepima kwenye sketi yetu, ambapo tutakuwa tumekunja mara mbili namna hii. Tutakunja tena, tutakuwa tumekunja mara 4.
Tutanyosha mstari wetu hiyo. Unaona? Tumepima ni 16. Kwa hiyo inatakiwa iwe 8, 8 yetu iko hapa. Unaona? Iko hapa. Upana wa belti hii mimi nataka iwe belti pana sana. Nitaweka 6 na ya kushonea humo humo kwa sababu nataka iwe inchi 5. Kwa hiyo nitapima 6 ilipo. Kwa huku juu tutakwenda kuishape kidogo, tutapunguza kama nusu inchi. Kwa hiyo belti yetu itakuwa namna hii, unaona? Na huku juu tutaitengenezea ka shape namna hii kama hivyo. Kwa hiyo tutakwenda kukata. Kwa hiyo hapa tuko na vipande viwili, unaona? Tutakwenda na kukata vipande vingine viwili kama hivi. Tutakwenda kuunga kwa huku juu hivi vipande vyetu vyote viwili viwili. Baada ya hapa, kama mnavyoona hivi, upande wa kwanza na hiki ni kipande cha pili, tutakwenda kuviunga kwa huku pembeni. Unaona namna hii. Tutakwenda kuunga hii sehemu.
Kwa hiyo belt yetu itakuwa namna hii. Usisahau kunyoosha, unakuwa unanyoosha kila kipengele. Kwa hiyo tutachukua kitambaa chetu cha sketi ambacho ni hiki, tutakwenda hapa tumeshakata hii sehemu kwa ajili ya zipu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia katikati upande wa pili itakuwa ni wapi. Kwa hiyo ukishika hivi, katikati ni hapa, tutaweka alama. Kwa hiyo hapa katikati tutaweka hii sehemu, alafu tutachukua belt yetu ambapo tumeshapaunga hii sehemu ndo katikati. Kwa hiyo tutakwenda kushona katikati kwa katikati, kati kwa kati namna hii. Kama hivi mnavyoona wapendwa, tumeweka belti. Kwa kilichobaki huku chini ni kupinda tu. Ukishapinda na huku belti yako umeshaiweka, unamaliza. Kwa kama utataka kuweka laini utaishona kwa hapa, utaweka laini yako. Lakini kwa mimi hichi kipande nataka nikiunge na kipande changu hiki cha juu ambacho nilikishona mwanzo kufundisha juu neck ambayo shingo yetu tulijifunza, na nitawekea hapo linki kama utataka kwenda kujifunza hiki kipande cha juu jinsi ya kukishona, utaklik hiyo linki utakwenda kujifunza. Kwa mimi nitakwenda kukipachika hichi kipande changu, nitakwenda kufungua upande mmoja ambao nataka uwe upande wa zipu. Huu upande wa kulia ndo nataka uwe upande wa zipu. Nitafungua namna hiyo, na kwa hapa pembeni, hii sehemu ya pembeni nitaweka hivi, na kwa huku sehemu ya kiuno chetu nitabandika kwa juu. Kwa hiyo hapa pembeni na hapa katikati sehemu ya sketi nitakwenda kubandika kwa hapa juu, alafu nitaanza kushona uzi wangu kwa juu kama ifuatavyo. Baada ya kushona huo upande, tutarudi na huu upande wa pili, tutakwenda kuanzia hii sehemu. Tumesema tunabandika kwa juu. Kwa hiyo kama hivi unaweka hivi, halafu hii sketi inakuja kwa juu. Kwa hiyo mpaka hapa kama mnavyoona nguo yetu imekamilika. Na huu upande ambao tumeuacha wazi hapa, unaweza ukaamua kuweka zipu yako kwa sababu hiki ni kinavutika, kwa hiyo kuvalika sio shida, lakini kwa hiki ambacho kivutiki itakuwa ni ngumu kupita sehemu ya kifua. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuweka zipu, kisha tutaijaribishia gauni yetu tuione itakavyoonekana.
Na huu ndo mwisho wa somo letu na gauni yetu inaonekana kama hivyo. Kama kuna swali lolote basi usisite kucomment hapo chini, swali lako nitalipitia na nitalifanyia.